Kubwa ninachoweza kusema ni kwamba kazi ya kiongozi wa nchi ni kazi moja nzito, halafu huyu mtu anakuwa mpweke, anakuwa mpweke kwa maana ya kwamba yanakuwa peke yake, watu wote yanakuja kwake. Sasa kazi yake ni kuamua na kuelekeza kwa watendaji wake. Wako washauri, wataalamu, wote wale atakutana nao kuzungumzia swala, lakini mwisho wa yote ataamua yeye. Washauri na wataalamu watatoa utaalamu wao na watashauri, uamuzi utakuwa wake. Kwa hiyo yani ni maamuzi, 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 na athari zake yanakwenda kugusa maisha ya watu. Naloweza kukumbuka moja ambalo Rais Mkapa alikuwa makini sana. Iko siku alikuja waziri wa ujenzi wakati ule akitaka akubaliane na kufungua ile njia ya Ubungo, barabara ya Ubungo, kwa sababu ilikuwa nyembamba, watu wamejenga, na kwa maoni ya waziri alikuwa anajua watu walikuwa wamejenga kinyume, na rais alikuwa anajua hivyo, lakini akawa anataka kujiridhisha kwamba haitakuwa na athari kwa wale watu waliokuwa wamejenga, na ile impact kwa watu itakuwaje. Kwa hiyo waziri alijitahidi kutoa sababu.
Waziri alikuwa nani?
Basi wakakaa ofisini, baadaye akasema basi hebu pangeni msafara wa magari twende tukajiridhishe. Na kweli tuliondoka pale Ikulu tukafuata ile barabara ya Ubungo kuanzia pale kwenye junction mpaka karibu na kule stopover, tukageuza. Ilikuwa jioni, basi tukarudi. Na kweli siku hiyo ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu unajua watu wamejenga kinyume cha utaratibu na hii barabara inatakiwa ipanuliwe. Hoja za waziri zikawa nzito. Basi baadaye kwa kweli hatimaye nafikiri alikubali, aliridhia, akatoa kibali na nyumba zilivunjwa. Na kesho yake yalikuwa malalamiko makubwa sana kwenye magazeti, lakini mpango ukawa ndio huo. Pale ndio niliona ugumu wa kazi hii, maana alikuwa anajua wako watu watapata shida, lakini sheria ambayo ndio zinaongozwa zimepitishwa. Basi akakubaliana na waziri kwamba kwa kweli barabara lazima ijengwe, na barabara ikajengwa na mpaka leo ipo. Mzee Mkapa alikuwa na nidhamu sana. Kwanza alikuwa anafuata muda, akikwambia saa fulani tunaondoka, lazima muondoke kwa muda ule. Na alikuwa hapendi, kwa mfano mnaenda airport kusimamisha magari. Alikuwa anasema tukiondoka tuhakikishe wale hawasimami muda mrefu.